Katika mwongozo wetu wa maombi kwa ajili ya wiki hii, ningependa kukushirikisha neno la Mungu lenye kichwa kinachosema mwili unaweza kuzuia maendeleo yako. Napenda kukushirikisha ujumbe huu kwa sababu kwa mara nyingi sana watu wengi tumechukulia kwamba vita zetu nyingi zinatoka kwa shetani peke yake, lakini nataka ufahamu kwamba vita zetu zinatokana na maadui wakuu watatu. Tuna maadui watatu wakuu. Adui wa kwanza ni shetani, adui wa pili ni dunia na adui wa tatu ni mwili. Na ningependa siku ya leo kukushirikisha kuhusu mwili kwa sababu wengi wetu hatujawekeza vizuri katika eneo hilo kulielewa, ingawaje maandiko yametaja kwa mapana sana kuhusu mwili. Tukisoma katika kitabu cha Warumi kuanzia katika mlango wa 7 kuanzia mstari wa 15, nitasoma baadhi ya mistari michache ya kukueleza jinsi ambavyo mwili unaweza kukuzuia katika mambo mengi ambayo ungependa ufanikiwe, si kiroho peke yake, lakini hata kihuduma na kimaisha. Jambo la kwanza ni kwamba tunalipata katika mstari wa 15 na wa 19. Anasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Mstari hii inatufundisha kwamba mwili unaweza unakufanya utende mambo unayoyachukia. Kuna mambo mangapi ambayo wakati mwingine unayafanya na unajisikia kujuta kabisa na kwamba hivi kwa nini nilifanya hivi? Na mara nyingi sana tumezoea kumsingizia shetani kwa kila jambo kwamba ndiye anasababisha. Ni kweli shetani ananimshawishi, lakini ukweli ni kwamba mwili wako mwenyewe unaweza kukusababisha ukose, umkosee Mungu na uende kinyume na makusudi ya Mungu. Kwa sababu shetani hatujawahi kumuona kwamba mara zote katika dhambi wanazozifanya watu ni yeye peke yake amesababisha. Miili yetu ni adui pia ambayo tunahitaji kulielewa hilo. Kwa hiyo unapoona unatenda mambo unayoyachukia na mpaka unajiuliza hivi imekuwaje nikafanya hivi, maana yake mara nyingi ni mwili wako umesababisha hayo. Na ndio maana andiko linasema mimi sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo najikuta nimelitenda. Sasa ukishaona huko katika mazingira kama hayo kwamba mambo unayochukia ndio unajikuta umeyatenda, mara nyingi mwili umehusika sana kukufanya ufanye hivyo. Lakini jambo jingine tunalipata kwenye mstari wa 18 anaposema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lile jema sipati. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mwili unaweza pia kusababisha hapakai ndani yako neno lolote lililo jema, panakaa mambo mabaya tu. Maana yake ni nini? Ni kwamba unafika mahali unakuta wewe una taarifa mbaya tu, huna jambo jema ambalo lipo katika maisha yako. Taarifa zako nyingi ni mbaya, za watu, za huduma za watu, za mambo mbalimbali ya watu, lakini huna jambo jema ambalo unajisikia liwe sehemu ya maisha yako. Huna taarifa nzuri, huna maneno mazuri ya kutia moyo, ya kuwajenga moyo watu wengine, lakini maneno ulio nayo mengi ni yale ambayo ni ya kuangalia mapungufu ya watu. Huoni mazuri ya watu, lakini unaona tu madhaifu na mapungufu yao. Umeshaona hivyo, ujue kabisa kwamba hizo ni tabia za mwilini ambazo zinaweza pia zikakupeleka pabaya. Lakini pia mstari wa 22, 23 na 24 nasema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Tunaona mtumishi wa Mungu akiendelea kufafanua hapa kwamba unakuta unampenda Mungu rohoni, unampenda Mungu katika utu wa ndani, unatamani ukue kiroho, unatamani umtumikie Mungu, lakini mambo yanayoendelea katika viungo vya mwili wako ni tofauti kabisa na kile ambacho unahisi moyoni mwako. Unatamani umtumikie Mungu, kila mara unaweka ahadi za kumtumikia Mungu, na wakati mwingine unaahidi mambo mengi makubwa utafanya kwa ajili ya Mungu, lakini unajikuta unashindwa kufanya hivyo. Hivyo vitu vinatokana na mwili, kwamba siku zote mwili haukuruhusu, viungo vyako vinapingana na kile ambacho unakitamani kukifanya katika maisha yako ya rohoni. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako kuelewa kwamba una vita vikali sana kuhusu mwili wako. Sasa unaweza ukajiuliza nifanyeje sasa? Yako mengi ya kukufundisha, lakini nataka nikupe machache tu katika ujumbe huu mfupi. Jambo la kwanza, unahitajika kutambua kwanza kabisa kwamba mwili ulio nao ni adui. Katika Warumi 8 mstari wa 7 anasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Nataka ufahamu kabisa kwamba huu mwili hakuna siku utaweza kumtii Mungu au utamani kwenda mbinguni, kwa sababu mwili huu ulitengenezwa au uliumbwa kwa ajili ya hapa duniani. Hizi ilikuwa ni watu wa kuishi duniani milele kama dhambi isingetendeka, na baada ya dhambi kutendeka ilikuwa ni watu ambao tunatakiwa kwenda motoni milele. Lakini Mungu akatupa nafasi nyingine ili kwamba tuweze kuchukua hatua, tupate neema ya Mungu na tuweze kwenda mbinguni. Kwa hiyo viwango vya mbinguni havikuwa ni vya mwili, ni viwango ambavyo mwili hauwezi kutamani hata siku moja, wala dunia, kwa sababu haikutengenezwa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo utakuta kabisa kwamba mwili siku zote unapingana na kile ambacho unataka kufanya kwa ajili ya Mungu, na hakuna siku mwili utatamani kutii hivyo, kwa sababu mwili unataka kubaki duniani. Na sasa Mungu amebadilisha, anataka kwamba atuandae sasa tuweze kwenda mbinguni. Kwa hiyo ndio maana tutapewa miili mipya, miili yenye utukufu, na haitafanana kila mmoja kulingana na jinsi ambavyo alijitoa kwa Bwana, lakini ujue tu kwamba mwili huu hauwezi kutii mapenzi ya Mungu siku zote, utakuwa ni kikwazo kwako katika kuyafanya yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Lakini jambo jingine tunalipata kwenye Wagalatia 5:24 ambayo inasema hivi: na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo unatakiwa uusulubishe mwili wako kama Yesu alivyoenda msalabani na akaweza kufa kwa ajili yetu. Sasa anatuambia pia kwamba hata sisi tumfuate tukiwa tumebeba misalaba, na sisi pia tusio kwamba tunatembea tu kwa sababu Yesu alishateseka, na sisi lazima tuteseke kwa ajili ya Bwana. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo akasema, na utesa mwili wangu na kuutumikisha ili nisije nikahubiri wengine, mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Unaweza kuwa disqualified kwa sababu tu mwili wako umeupa nafasi kubwa sana. Kila ambacho mwili unakitaka umekuwa ukiufuata na ukiupa kila kitu. Matokeo yake unajikuta unaenda kinyume na Mungu. Na ndio maana hapa anasema wale walio wa Kristo Yesu, au kwa lugha nyepesi Wakristo, Wakristo wa kweli, Wakristo waliompa Yesu maisha yao, wanatakiwa waweje? Wausulubishe mwili na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Ziko tamaa za kimwili ambazo zinapingana kabisa na kusudi la Mungu. Ziko tamaa za kimwili ambazo zinawakosesha watu na kuwafanya watu wafanye mambo ambayo hayampendezi Mungu. Haya yote si lazima yatoke moja kwa moja kwa shetani. Ni mwili wako ambao siku zote unataka kukaidi, kutafuta mambo mbalimbali. Ndio maana Yesu alipokuja duniani alikuja kushinda dhambi ambazo ndizo zilimwangusha Adamu wa kwanza: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Yesu naye alijaribiwa hivyo hivyo alipoenda nyikani. Pale Yesu alijaribiwa hayo hayo, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, na akashinda. Kwa hiyo moja wapo katika hayo ni tamaa za mwili. Mwili una tamaa nyingi ambazo unatamani kuzifanya hapa duniani na hutamani kwamba uondoke hapa duniani. Ndio maana kila mtu anatamani abaki duniani milele, kwa sababu mwili hauna shauku ya huko. Mtu wa rohoni tu ndiye atatamani kwamba siku moja muone Bwana mbinguni, na ndio siku moja akakae na Bwana milele na milele. Lakini usipokuwa mtu wa rohoni, siku zote utawaza tu kufanya mambo makubwa ya duniani, na tafsiri yako ya kubarikiwa itakuwa ni ya kumiliki tu vitu vya duniani. Ushavimiliki vile, unaona Mungu amekubariki. Lakini mtu wa rohoni yeye anawaza mambo mengine kabisa, anawaza ulimwengu mwingine, na pamoja na kwamba tunahitaji pia kubarikiwa hapa, lakini yeye anawaza zaidi kule anapokwenda kwamba kuna utukufu wa aina gani. Lakini pia jambo jingine tunalipata kwenye Wagalatia 5:16 na 17. Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Tunachojifunza kingine hapa ni kuenenda kwa Roho. Kama utaweza kutembea kwa Roho, ndipo peke yake utaweza kushinda haya. Na kutembea kwa Roho hapa ameandika ara kubwa, yani Roho Mtakatifu. Sio kutembea kwa roho yako ya kibinadamu, bali kwa Roho Mtakatifu. Anasema ukitembea katika Roho Mtakatifu, kwa vyovyote vile nafasi ya mwili kukuwa na nguvu juu yako, utaweza kuutiisha mwili wako. Na ndio maana hapa anasema kwamba hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu siku zote Roho Mtakatifu anapingana na mwili, kwa sababu Roho Mtakatifu anataka kukuandaa kwenda mbinguni, lakini mwili unataka uendelee kubaki duniani. Na hapa duniani kuna mwisho wake, kuna hukumu yake tayari, kwamba mbingu zitatowesha na watu wote hawatakuwepo, wote wasiomtii Mungu wataungana na shetani kwenda kuteseka milele na milele. Sasa Roho Mtakatifu amekuja kufanya tofauti na mtazamo huo, na kwa hiyo lazima upate upinzani mkubwa. Vita kali ulio nayo iko katika mwili wako mwenyewe na unahitajika kulielewa. Na ndio maana Biblia inatuambia wazi wazi kabisa kwamba vita vyatoka wapi? Ni katika tamaa zenu zinazopigana katika mwili. Unatamani kufanya hili, unashindwa, unatamani kufanya hili. Kuna mvutano mkubwa unaoendelea katika maisha yako. Unatamani umtumikie Mungu, unatamani umpe Yesu maisha yako, unatamani umuishie Mungu, lakini unajikuta unarudi kule kule kila mara kwa sababu ya mwili. Kama utaelewa kwamba mwili ni adui mkubwa ukafikiria shetani peke yake, utakuta unashindwa. Na maana kuna watu wanakemea shetani, wanaomba vizuri, lakini wale watu wana hali ngumu kwa sababu hawajashughulika na miili. Wanachoshughulika ni shetani peke yake. Yesu alimshinda shetani miaka 2000 iliyopita, alishamharibu na unaweza ukamkemea sana, lakini mwili ulio nao Ni kazi yako sasa kuutesa na kuutumikisha ili usije ukakupoteza na kukuzuilia kupata yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Hata hivyo, kuna ujumbe unaweza ukaupata zaidi ambao mwaka 1996 Mungu alinipa kuhusu sifa au kuhusu dalili mbalimbali ambazo mtu anapaswa kuzifahamu, ambazo kama anazo mojawapo anahitaji huduma maalum ya kufunguliwa. Mungu alinipa mambo 20 ambayo nikiangalia mpaka leo ni ya muhimu sana watu kuyajua kwamba kumbe kama ninayo mambo haya nahitaji msaada wa Mungu nifunguliwe niwe huru. Haijalishi umempa Yesu maisha au hujampa, bado ukiwa na kifungo unahitaji kufunguliwa. Ndio maana Yesu akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa kama una mzigo, peleka kwa Bwana Yesu ili aweze kukusaidia na yuko tayari. Maombi ambayo napenda tuombe pamoja na utaendelea kuomba pia katika wiki hii, tukitegemea kwamba Mungu atakupa neema ya pekee ya kuushinda mwili na tamaa zake, na hiyo itakusaidia maisha yako yawe ya ushindi, ya matumaini. Usiendelee kushindana na dunia, usiendelee kukimbizana na dunia, usiendelee kushindana na watu waovu wasiomjua Mungu. Utafika mahali unaona kabisa kwamba kumbe mimi nimebarikiwa na ninajua ninakwenda wapi. Sema, ee Mungu, naomba unipe uwezo na nia ya kuudhibiti mwili wangu ili niyafanye mapenzi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndugu huyu namweka mikononi mwako. Ana vita vikali katika mwili wake. Amepanga mipango mingi mara nyingi katika maisha yake, lakini mwili umekuwa ukimzuia. Kila anapotaka kwenda hatua nyingine katika maisha yake ya kiroho, maisha yake ya huduma, maisha yake ya kimwili, amekuwa kama vile kuna mtu amemshika nyuma anamvuta. Pamoja na maombi yake kumkemea shetani, bado anashindwa kwenda hatua nyingine. Na kusihi Mungu uliye mwema ukamsaidie katika jina la Yesu Kristo. Mpe uwezo wa kutawala, kudhibiti mwili wake, ili aweze kufanya maamuzi makini ya maisha yake, ili aweze kuwa na wepesi wa kwenda hatua nyingine kama ulivyomkusudia. Asiendelee kupiga mark time siku zote na kuonekana mtu ambaye ni kama anayezunguka milima ya Seiri siku zote na haendelei mbele. Kama ulivyoambia ndugu zetu kwamba mlivyozunguka milima ya tosha, sasa geukeni kaskazini. Naomba umsaidie ndugu huyu ili sasa ageukie upande sahihi. Amezunguka kwa muda mrefu bila matokeo, lakini Mungu kwa neema yako nakwenda kumsaidia sasa katika jina la Yesu. Sema tena, ee Mungu, naomba uniwezeshe kuenenda kwa Roho ili nisitimize kamwe tamaa za mwili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba neema yako juu ya ndugu huyu ukamsaidie. Yuko mtu ambaye ameridhika tu kwamba amepokea Roho Mtakatifu, mwingine hata hajui Roho Mtakatifu ni nani, lakini mwingine amebaki tu na kujazwa Roho Mtakatifu. Mungu, kusudi lako halikuwa hilo. Kusudi lako lilikuwa kwamba tuongozwe na Roho Mtakatifu, na ndio maana neno lako nasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Naomba ukamwezeshe ndugu huyu aongozwe na Roho Mtakatifu, asijiongoze mwenyewe na matokeo yake anaangukia kwenye matatizo yasiyokuwa na sababu, ambao wala hujakusudia yapitie, lakini ni kwa sababu hajampa nafasi Roho Mtakatifu katika maisha yake. Naomba neema yako ya kipekee ikamfungue sasa. Roho Mtakatifu akatawale fahamu zake na maisha yake, roho wa hekima, roho wa ufahamu, roho wa maarifa, ili aishi kwa kuongozwa na Mungu na si kuongozwa na mipango ya akili zake mwenyewe ambayo haina mwelekeo wowote. Bwana, wewe umetuahidi utakuwa mshauri wa ajabu. Naomba uweze kutushauri kwa karibu. Umesema nitakushauri jicho langu likikutazama. Mshauri ndugu huyu katika yale yaliyoko mbele yake, ambayo mara nyingi amekuwa akipata hasara nyingi kwa sababu anatumia akili zake mwenyewe, kwa sababu anapanga na kuyaombea yale aliyopanga mwenyewe. Mwezeshe sasa apange na wewe Roho Mtakatifu, aongozwe na wewe Bwana, afanye mambo ambayo yamepata kibali machoni pako. Naamini neema yako itamfunika na ataendelea kutembea mbele katika kusudi lako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.